Siasa, kuna upande wa serikali iko na kikapu yake, kuna upande wa upinzani iko na kikapu yake. Saa hizi ile kura President Ruto anaweza kupata haiwezi pita milioni 4. Hata akifanya nini haiwezi, hata akifanya nini. Na sisi upinzani kura yetu ile tunaanza nayo, Natembeya akiongoza na mkoa wa Magharibi na kura milioni 4, tuko na milioni karibu 10 kwa kikapu yetu hapa, milioni 10 ya Ruto, milioni 4 hapa. Sasa ile biashara Ruto anataka kutuchezea sasa, anataka hii kikapu yetu hii tuvunje vunje, si ndio? Yeye abaki na nne, mwingine achote kwa hii, si ndio? Aweke kikapu yake hapa, amepunguza milioni 10, imekuja milioni 7. Mwingine aweke yake hapo, ile saba tena atoe tatu, ibaki ngapi? Nne. Kwa hii nne hii ya Ruto hii ataibaiba pia. Kwa hiyo maana wakati tunazozana kwa boma, bibi na bwana wakipigana, jirani anakuja kuiba kondoo, si ndio? Sasa hii kikapu yetu hii pia atakuja kuchota ingine hapo, afanye nini? Aweke hapa, alafu anashinda, si ndio? Mimi naambia wenzangu ambao tuko kwa upinzani, hata ile wanasema third force ile inakuja na upepo, mnasema sijui Sifuna, mnasema nini hiyo. Wacha nikwambie, kuna kitu kwa serikali inaitwa National Intelligence Service, wanaweza kufanya utafiti ya ukora, weka hapo, waseme Natembeya, wewe wananchi wamesema unaenda kuwa president, na watoe matokeo mweka kwa gazeti, mimi nibee kichwa nikisema hii kiti nimepata tayari. Kumbe nyinyi hata hamuna habari, si ndio? Hiyo matokeo ni yao. Sasa saa hizi mambo ya kuwa na third force, nawaambia wenzangu ambao tuko kwa upinzani, hiyo third force haipunguzi kura ya Ruto, inapunguza kura ya nani? Elinga wang'one chiswa, si ndio? Wata ile chiswa mufuko, warere waena musikono ta? No mundu kundi kecha lundi badala ya kucha mufuko, acha lundi musikono. Eh? Ewe nawaya chinyanyi ucha musilundu namwe ucha musikono? Si ndio? Bano benya bakhupe khwanje khwaya chinyanyi mundubi. Eh? Mala khwakhola kamakosa minako khwakwekura bandu befwe aba khwabuna.